Mazuri yapande mbele za Bwana anayetupenda. Na mshukuru Mungu sana kwa ajili ya Jumapili ya leo, siku ya 13 katika mwezi huu wa Julai. Na Bwana ametupa neema, tumeanza vizuri nusu ya pili ya mwaka. Haleluya. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Bishop, lakini mama na viongozi katika kanisa hili zuri la Shalom. Mimi naliita zuri kwa sifa moja tu, kwamba wanampenda Bwana, wanapenda Injili. Haleluya. Sasa kama mbingu zinasema ni wazuri, sisi tunaanzaje kuwaita wabaya? Maana yeye Bwana anasema ni mizuri kama nini? Miguu. Eti utukufu wa nyumba hii ujao ni mkuu kuliko ule waliokuwa nao jana. Kama unaamini Mungu ni mwaminifu, sema amina pamoja na watakatifu walioko mbinguni. Na unipe nafasi, inawezekana nitakwenda na wewe kwa saa zima. Watakatifu, haleluya, haleluya. Mlango ni wa 6. Tunataka tuone kitu fulani ambacho mtumishi wa Mungu Gideoni kilitokea kwake na kinaweza kutusaidia katika safari hii ya imani. Na usiache kuniombea pia. Haleluya. Kimaliza hapa tapumzika siku chache, Jumapili nitakuwa naanza Makambako kwa siku 8. Na mambo ni mengi, lakini tunamwamini Bwana. Haleluya. Kuna kitu tulikuwa tunazungumza na hawa wapakwa mafuta, nilikuwa naangalia kalenda yangu imekaaje. Mwezi wa 7, wa 8, wa 9 sikuona Jumapili yoyote iliyo wazi. Mwezi wa 7, wa 8, wa 9 sikuona Jumapili yoyote iliyo wazi. Maanake kila Jumapili nitakuwa niko mahala. Tuna miili inayochoka, tunahitaji kuombeana. Haleluya. Kuanzia mstari wa kwanza, Biblia mahali hapo inasomeka hivi: kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Miaka mingapi mpendwa? Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi. Wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Naomba usikie vizuri ninachosema. Israeli walitwezwa sana, walifanywa duni kwa sababu ya Wamidiani, na wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi naliwaleta ninyi mkwe kutoka Misri, Nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami naliwaokoa na mikono ya Misri na mikono ya watu wote waliokuwa wakiwaonea, nami naliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao. Lakini hamkutii sauti yao. Bwana asifiwe. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Sijui kama unaweza kupata picha ya mateso waliokuwa nayo. Ule mstari wa 12 anasema malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika, hakika, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikusikii vizuri. Haleluya. Ibada ya leo inawezekana ikawa kwa namna usiyoizoea, na mimi nitafanya lile Mungu atakalotuambia tulifanye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si mwanadamu. Nilikuambia, acha niseme tena, hafanyi vitu kwa kubahatisha. Chochote anachokifanya kina shabaha maalum, kina sababu. Nilikwambia jifunze kutafuta sababu ya Mungu katika kila kinachojiri kwenye maisha yako. Tafuta kujua. Kuna wakati unaweza kupita wakati wa furaha sana, wakati ambao kila unachofanya kinafanikiwa, wakati ambao wengine wanalalamika hali ya hewa ni mbaya, kwako ndo kunachanua. Tafuta kujua kwa nini iwe kwangu, wakati katika hali ya kawaida mimi pia sio mwema kuliko hao. Sijatengeneza nchi ya kwangu peke yangu, na mimi naishi kwenye nchi hiyo hiyo inayosumbua, lakini kwa nini mambo yangu yanafanikiwa? Tafuta kujua. Watakatifu, haleluya, haleluya. Tafuta kujua, badala ya kuishia kulia tu na kububujikwa machozi. Tafuta kujua shida iko wapi, kwa nini iwe hivi kwangu? Tafuta kujua, utagundua ukipita kwenye furaha iko sababu ya Mungu, Unapopita kwenye huzuni, iko sababu ya Mungu. Watumishi wa Bwana, haleluya, haleluya. Kuna wakati nilikuwa ninajaribu kufikiri kitu hiki kwamba hivi, kwa mfano tulio kwenye ndoa, mume na mke, ni wanawake wangapi na ni wanaume wangapi ambao leo ikitolewa ruhusa kwamba jamani, tangazo, yeyote ambaye amechoshwa kuishi na mume wake au umechoshwa kuishi na mke wako, tangazo, labda tukutanishwe wanandoa wote kwenye uwanja mkubwa, wote tulio kwenye ndoa fawa hii, alafu hakuna anayejua kitakachosemwa kwenye uwanja huo, ndipo itokee tangazo linatolewa, ambaye hajisikii kuendelea kuishi na mme wake na mke wake na mme wake, ruhusa kuachana naye. Hakuna kudaiana mali wala kesi. Kama unaona umechoka, wewe nenda zako nyumbani, kaanze maisha mapya. Ni wanawake wangapi ambao watasema hapana, mume niliyeishi naye miaka yote ndiye mume wangu wa milele? Ni wanawake wangapi na ni wanaume wangapi? Nina uhakika kwa tabu ambazo inawezekana wengi wanapitia, kwa changamoto nyingi ambazo wengine wanapitia kwenye ndoa zao, wengi watawaacha waume zao uwanjani, kwamba nilikalia ni hofu ya kusema ninaweza kulipa, nikitoa talaka naweza kulipa. Lakini wako ambao nina uhakika wanafahamu ya kwamba wako kwenye hizo ndoa sio kwa sababu ya jambo la kimwili, iko sababu ya kimungu. Nasema hivi, tafuta kujua kwa nini Mungu alikupa mwanaume msumbufu. Kwa nini Mungu hakuruhusu uolewe na mwanaume ambaye mngeweza kutangaza amani kila mnakokwenda? Badala yake umeoa mwanamke ambaye ulifikiri umepata mke, kumbe ni mateso. Tafuta kujua sababu ya Mungu. Watumishi wa Bwana, haleluya, haleluya. Hebu fikiria kama tungepewa nafasi ya kuzaliwa upya, yani kabisa tufinyangwe wote turudishwe kwenye matumbo ya mama zetu, alafu kabla hatujazaliwa itolewe nafasi, chagua mahali pa kuzaliwa, chagua ukoo wa kuzaliwa. Ni wangapi wangekubali kuzaliwa kwenye koo walizonazo leo? Naamini wengine wangechagua kuzaliwa kwa kina Manyanya, kwa kina Manyanya wenye hela. Sasa wengine tumezaliwa kwenye koo zimejaa migogoro, koo ambazo yani unatamani wangekuwa wanabadilisha, ungebadilisha. Lakini umewahi kufikiri ni kwa nini Mungu aliruhusu uzaliwe kwenye hiyo familia korofi? Hivi ni kwa nini Mungu aliruhusu uzaliwe mahali ambapo pamejaa changamoto? Kama unajua Mungu ana mawazo mazuri, mpigie makofi mazuri, kwa kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mtumishi wa Bwana, haleluya. Ngoja nikupe ushuhuda kidogo. Mimi sio mzaliwa wa kwanza kwenye familia yetu.
waliotangulia kuzaliwa, na nimezaliwa kwenye familia yenye mitala. Baba alioa mama wawili, wako waliokuwa wamenitangulia, mimi ni wa katikati, wako na wanyuma huku. Nimezaliwa kwenye familia yenye changamoto nyingi kabisa, changamoto nyingi kabisa, ndiko nilikozaliwa. Ila kwenye mambo ya kiroho, kwenye mambo ya imani, mimi ni mzaliwa wa kwanza. Watakatifu, haleluya, haleluya. Sasa kuna wakati nikawa najaribu kuangalia, na hasa yale maisha ya mwanzo ya kiroho, nilivyokabiliwa na changamoto nyingi. Wa kwanza kutokunikubali walikuwa ni ndugu zangu. Wa kwanza kunikataa na kunisemea maneno magumu walikuwa ni ndugu zangu wa damu. Unajua, nilifika mahali nilitamani kubadilisha ukoo. Unajua, nilitamani nijiite jina la ukoo wa watu wengine. Ni mateso. Ikitokea kuna jambo la kutukusanya pamoja, iwe ni furaha au huzuni, mimi sikuwa nayaangalia hayo. Nilikuwa naangalia watakavyonishambulia. Nilikuwa naangalia wanavyopanga maneno magumu juu yangu. Kuna wakati nikamwambia Bwana, kuna faida gani ya kujihesabu kwamba mimi ni wa familia hii wasionipenda? Si afadhali niende huko kwingine? Mungu ananiambia, unachokiona mimi, ninachokiona mimi si ndicho unachokiona wewe. Wewe unaona hapa, mimi naona pale. Tafuta kujua kwa nini nimekuweka hapo katika mazingira hayo. Akaniambia, sikiliza, hawa unaona wanakusumbua wanakutesa ni walokole wa kesho. Haleluya, ni walokole wa baadaye. Anaweza kukusimika mahali pamoja na mateso unayoweza kupitia, anayo sababu. Na ninachompenda Mungu, sababu ambayo Mungu ameiweka ndani yako, watake wasitake, itatimia kwa wakati wa Bwana. Kama unampenda Yesu sema amina. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ibada hii na ni maalum kwa ajili ya Gideoni. Inawezekana hujasikia ninachotaka kusema. Haitakuwa ibada ya kawaida. Mbingu zimepiga kelele ndani yangu kwamba wako akina Gideoni mahali. Bahati mbaya jamii haijui walichobeba, lakini hata wenyewe akina Gideoni hawajijui kwamba mbingu zimekusudia nini juu yao. Sasa nimemwomba Mungu apatikane Gideoni kwenye ibada hii, wale wanaojua Mungu amekusudia kitu, na mawazo ya Mungu yaanze kuwa wazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unampenda Yesu, mpigie makofi mazuri kwa kuwa zuri kwa naomba unisikilize mtu wa Mungu. Midian wamewatesa Waisraeli. Wamidiani wanawaonea taifa la Bwana. Watoto wa Mungu wamefanyika duni kwa sababu ya mkono wa Wamidiani. Mbinguni Mungu anatafuta mtu. Watumishi wa Bwana, haleluya. Sikiliza, mmoja mshika agano, mmoja ambaye anamcha Mungu katika roho na kweli, anaweza kubadilisha hali ya hewa, wengi wakajua. Kama unamwamini Yesu ni Bwana kwa Bwana, kwa kuwa yeye anaweza. Mmoja tu, mmoja tu. Nimeokoka, wakanisema sema, wakani hivyo, ndugu zangu, yani I say, hakuna kitu kibaya kama kudharauliwa na ndugu zako wa karibu. Kitu kibaya kabisa. Maneno magumu, maneno mazito, hivi na vile. Kwanza mnazurura tu huko, Wazururaji wakubwa, mtajenga uchumi lini? Na maneno hata wasio na chochote nao wananipiga mawe. Na wenyewe ambao hatukiwauliza, okay, mimi mzururaji, wewe una nini? Hata yeye hana chochote. Na mimi nafahamu neno hili, chochote wanachokusema, kama unafahamu moyo wako umenyoka kwa Bwana, fumba maji nini? Fumba maji mdomoni, kwa muda si mrefu Bwana atatokeza jambo jipya kwenye maisha yako. Penda Bwana, sema amina kwa ajili ya Bwana aliye hai. Weka maji mdomoni, nyamaza, sema. Mjinga, mzururaji, hauna mwelekeo. Hey, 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 hey. Sasa hivi wale wale. Wale wale. Kama kuna mtu anampenda kelele kwa ajili ya Yesu aliye hai, sema amen. Siku baba alipokufa nilipata wanachama wawili wakaokoka kwenye msiba wa baba. Nilikwambia hivi, kuna wakati Mungu anaweza kunyamaza wakuone ni mtu wa kawaida. Subiri wakati wa Bwana atakapojifunua kwenye maisha yako, waliokuona ni wa kawaida watapiga sauti wenyewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba akafa. Na alipokufa baba, mimi kama mnakumbuka mlioko nyumbani, nilikuwa Kilimanjaro kwenye mkutano. Nimemaliza mkutano kabla sijamaliza, no. Nilikuwa na mikutano mitatu pale Bomang'ombe Hai, alafu niende kule Engale Nairobi, alafu nije nirudi hapa Meru. Ninapomaliza mkutano wa pili kule Engale Nairobi, ndipo ninapopigiwa simu kwamba baba hayuko duniani, hayuko duniani. Naulizwa tunazika lini? Nikasema si ninyi mko huko nyumbani ni wengi, ninyi ndio mjadiliane. Wanasema hapana, tuliambiwa na baba kwamba naenda kufa, ila hamruhusiwi kunizika mpaka aje mtoto wangu huyo. Nasikia ninachosema? Yaani kuna wakati familia kupuuza itanyamaza na subiri maelekezo kutoka kwako. Hey! Kama unajua ninakuhusu neno hilo, nipigie kelele. Kuna majira watasubiri maelekezo yako. Nikamwambia tunazika kesho. Utakuwa umefika kesho kutoka kule mpaka ufike huku ushiriki mazishi. Nikasema ndio. Nikachora ramani kwamba nitapita namna gani. Nikatoka kule nilikokuwa, ni mbali. Ni mbali. Unafika Siha unaenda mbele Ngale Nairobi. Ukitoka Ngale Nairobi unaenda mbele kunaitwa Rosirini. Mbali kabisa. Nikasema kesho nitakuwa nimefika. Alafu ananipigia simu ni saa 3 asubuhi. Wanasema unatafuta toka jana hupatikani, baba toka jana hayuko duniani. Hey. Nikasema nakuja. Nimepanda basi kutoka kule nikafika Bomang'ombe. Bomang'ombe nikapanda basi nikaenda Dar ili niwahi mazishi. Nikaona njia nyepesi ni ya kupanda ndege. Sasa angalia Mungu anavyofanya. Watumishi wa Bwana, haleluya. Sina akiba. Yaani kutokumpa Bwana maisha ni kujiletea umaskini, ni kujiletea upweke. Yaani unapokataa kushikamana na madhabahu ya Bwana, unapokataa kutumbukiza miguu yote miwili kwa Yesu, unakataa kusogea mbele. Yaani kuna vitu havitasogea sio kwa sababu umelogwa. Vingine havisogei kwa sababu watu wenyewe mguu mmoja ndani, mguu mwingine nje. Ukitaka kufaidi mawazo ya Mungu, tumbukiza miguu yote miwili. Bwana yupo, hawezi kukuacha njia panda. Kama unamwamini Yesu, sema amina kwa ajili ya Yesu aliye hai. Nikawapigia simu, nikawaambia nakuja, nimepata msiba, baba hayuko duniani.
Hivi natoka Kilimanjaro nakuja Dar es Salaam, nikatieni tiketi ya ndege niruke asubuhi niwahi mazishi nyumbani. Wakasema hamna shida. Nasikia? Hey. Kosa chochote sio pendo la Bwana kupitia madhabahu yake. Mtumishi wa Bwana, haleluya. Hakuna kitu mimi napenda, ndio maana nikisimama madhabahuni huwa sipendi watu wa Mungu ambao wanawekeza pesa zao kwenye vyama vya kufa na kuzikana, wanawekeza huko, wanasahau msalaba unalipa kuliko vyama hivyo. Ondoka huko. Nina urafiki na ndugu zangu pale Magomeni, nimekuwa nikienda mara kwa mara pale kwenye mikutano. Wakanikatia tiketi. Nimefika Dar es Salaam kama saa 6 kitu usiku. Wamekuja kanisa zima. Ninaangalia tiketi, natafuta hela niwape kama inavyoonyesha kwenye tiketi. Wananiambia hapana, msiba wako ni msiba wetu. Msiba wako ni msiba wetu, na sisi ndio mkono wa pole kwa kuondokewa na baba yetu. Nafika nyumbani nakuta pana watu wengi. Palikuwa na watu wengi, na wale waliokuwa nafikiri mimi ni mwembamba wakagundua kumbe mimi ni mnene sana. Wakagundua na mimi ni mnene sana. Tunapovunja tanga, tunapotawanyika, kikao cha familia kimekaa, wakasema kaa hapo. Nikajua labda kuna kesi ambayo natakiwa kuhukumiwa. Kumbe leo naambiwa maneno mapya kwamba kabla hatujafanya kitu, omba mchungaji. Omba. Akikupa nafasi ya kuomba mtu ambaye amekuwa akikuzuia siku zote, maliza hasira zote pale pale. Niliomba, hasira ya miaka yote ilitoka pale. Kwani kuna mtu ataninyamazisha? Si wenyewe wamesema omba. Wanasema tuwe wa kweli. Umetuheshimisha, umetutunzia ugeni, umetupa heshima. Ha, oh. Hey. Kama unajua wewe ni Gideoni wa familia, piga kelele. Mtu mmoja anayependa Yesu aseme ameni, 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 ameni kwa ajili ya Bwana aliye hai. Sasa angalia kitu kilichotokea. Wamidiani wanawatesa Waisraeli, Waisraeli wanalia, wanaumizwa na mashutumu ya Wamidiani. Waisraeli wakakumbuka kwamba anayeweza kuwatoa hapo ni Mungu tu peke yake. Mtumishi wa Bwana, haleluya. Mungu aliposikia maombi na machozi ya Waisraeli imefika mbinguni, anatafutwa mtu ambaye atakuwa sababu ya wale ndugu kutoka mikononi mwa Wamidiani. Nasema hivi, sikiliza mtu wa Mungu, sio tu kwamba tumeokoka twende mbinguni. Hiyo ni moja, lakini cha pili ambacho Mungu anataka kuona kinatokea tunaposafiri kwenda mbinguni, yule Yesu tuliyempokea afungue na ndugu zetu waliofungwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unampenda Yesu, nipigie makofi mwenyewe, kwa kuwa Yesu ana kitu kizuri kwa ajili ya maisha. Angalia kitu kilichotokea. Mungu anatafuta mtu, na nimekwambia mmoja mwenye haki, mmoja aliyebeba madhabahu ya Bwana, kwa kumaanisha anaweza kuwa sababu ya familia kupona, anaweza kuwa sababu ya ukoo kupona, anaweza kuwa sababu ya taifa kupona. Si kwa nini uelewi ninachosema? Nasema hivi, dhambi zote zinazotutesa hapa hapa zililetwa na huyu.
Labda huwezi kuelewa ninachosema. Hata katika lugha ya kawaida Waswahili wanasema ukichuma majanga utakula na wakwenu. Dhambi unazoziona Tanzania, Afrika, duniani kote zimesambaa, lakini zilitoka kwa huyu mmoja. Okay. Biblia inasema hivi, kama vile dhambi zilivyoletwa na mmoja, usisahau na uzima uliletwa na huyu. Mungu anapotaka kutokeza kitu kwenye familia, kwenye taifa, kwenye jamii, kwenye eneo, hatafuti watu, anatafuta mtu. Na Mungu anaweza kumpanda mtu hapa kwa maono ya miaka 50 ijayo. Mungu anaweza kukusimika hapa usionekane leo, mbingu zinakufinyanga ili utimilize shauri la Bwana miaka kadhaa ijayo. Na mimi natamani kumwomba Mungu, sio kesho, leo leo kwenye ibada hii akina Gideoni yaanze kutokea mambo ya ajabu katika. Sasa kama unampenda Yesu, jipigie kelele kwa Bwana kwa kuwa kukusaidia. Ndio. Hatukuzaliwa kwenye familia zetu kwa bahati mbaya. Hatukuzaliwa kwenye hizo koo kwa bahati mbaya. Tuliwekwa hapo, tulipandwa. Mtu wa Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Huwezi kujua, wengine mmekuwa kwenye vita vikali. Ndugu mgali mwafuile lijoro, vita vimekuwa vizito. Katikati ya hivyo vita hata hujui na kuaje, unashangaa umevuka. Wanakufa wenzako, wewe unaishi. Unaishi ni kwa sababu mbele yako kuna kazi. Mungu anakuona tofauti na watu wanavyokuona. Ndio maana pigana na wewe wanaamulia manyoya ya kutimiliza shauri la Bwana. Rapashaka. Kama kuna mtu anajua ninachosema apige kelele kwa Bwana, kwa yeye peke yake ni Mwokozi. Ngoja tuseme neno la ajabu leo. Nitakapoanza maombi hapa leo, nataka wote walioko nje waingie ndani. Inawezekana hujui ninachosema. Leo tugombanishe falme. Waliotuchukulia hivi wajue sisi sio wa hivi. Tuna Bwana aliye hai, tuna Mwokozi aliye hai, tuna Mwokozi anayeishi. Siwaoni walokole wangepiga kelele kwa Bwana, wanaojua ya kwamba na chochote. Na mimi namuomba Mungu afanye kitu cha tofauti. Heshima yako ianze kuja, heshima yako ianze kuja, kibali chako kianze kuja. Waliokudharau waanze kukiri Yesu ni Bwana aliye upande wako. Kama unampenda Yesu, sema amina kubwa kwa Bwana aliye hai. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Natamani kama ningeweza nifungue kifua changu, nifungue moyo wangu, uyaone yale ninayoyaona, aone yale ninayoyaona. Kuna watu ambao wamewekwa kwenye familia ngumu sana. Kuna watu wanatoka kwenye ndoa ngumu sana. Badala ya kujuta na kulalamika, tafuta kujua Mungu, kwa nini uliniweka hapo? Kwa nini uliniweka hapo? Wengine mnapita kwenye vita vigumu, umeombewa na kuombewa, huoni kinachotokea. Geuza maombi yako, muulize Mungu, kuna nini? Nimeomba, nilipoomba lile na lile ulijibu, lakini hili limesimama kama mlima halisogei. Yamkini kama kuna mtu anaelewa apige kelele, kwa kuwa mbingu ziko tayari kukusaidia. Na mimi namuomba Mungu asiyebadilika, huu mkutano ujikungute machozi yako, ujikungute unyonge wako, ujikungute kushindwa kwako, uanze kutokea mambo mapya. Rapapapapalekosekataleboshi handeboshakatalimokoya reba. Wewe ni Bwana tu, hautaacha watu wako waangamie milele. Mungu amekuweka hapo. Angalia kitu anachosema Gideoni. Malaika anamwendea Gideoni, anamwambia Gideoni, salamu shujaa. Gideoni hakujua ndani yake kuna nguvu ya ushindi. Asikupuuze mtu kama umeokoka.
Ndani yako kuna mfumo wa ushindi umeota, na ule anayeunyunyizia maji ni Bwana mwenyewe. Na mimi ninasema neno hili, naona nguvu za Mungu zinainuka ndani yako ambazo zitatengeneza nguvu za kushinda katika kila eneo. Sijajua unakwama wapi, lakini kama unampenda Yesu jipigie makofi mazuri, kwa kuwa Bwana ana kitu kizuri kwa ajili ya maisha yako. Watu wanaweza wasijue, unaelewa. Wazazi wa Gideoni hawakujua. Wazazi wa Gideoni hawakujua, lakini hata Gideoni hakujua. Anashiriki mateso kama sehemu ya Waisraeli, wakati ndani yake kuna nguvu ya kushinda. Nguvu ya utawala iko ndani yake. Kuna wakati Mungu anaweza kukuacha upite na uishi kwenye familia, na wewe una wakati fulani unaumizwa pamoja na ndugu zako, pengine tu ni kwa sababu ya kutokujua kwamba tangu ulipookoka Mungu alibandika kitu ndani yako ambacho sio cha kawaida, na Mungu macho yake yako kwako, anataka kiamke kilicholala, kifungue njia, ndugu zako waanze kupona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unampenda Yesu, jinenee mema, sema Yesu nisaidie. Namwomba Mungu kwenye ibada ya leo, Gideoni anyanyuke katika jina la Yesu Kristo. Gideoni wa familia, Gideoni wa kanisa, Gideoni wa ukoo, Gideoni wa Vwawa, Gideoni wa Songwe, uko wapi? Upige kelele kwa Bwana, kwa Bwana amekusudia jambo kwenye maisha yako. Rapa, nasema na mtu anaelewa ninachosema kwamba ibada ya leo inakupeleka hatua nyingine, inakupeleka ukurasa mwingine. Waliokupuuza usiende kuambia, yuko Mungu atakayekupigania mwenyewe. Kama unampenda Yesu, jipigie kelele kwa Bwana, kwa kuwa yeye ana kitu kizuri kwa ajili yako. Haleluya, nasema haleluya. Kama wewe ni Gideoni ambaye kuna vitu vitatokea na unamwamini Bwana, jipigie makofi mwenyewe kwa kuwa Bwana yuko kazini kwa ajili yako. Angalia kitu kilichotokea. Nikuambukize maarifa. Ngoja nikuambukize maarifa. Biblia inaonyesha sio rahisi, sio kazi nyepesi. Imani ni vita, imani ni mapambano. Na ndio maana hata wengine hujui ulichowakosea, lakini wanakusema vibaya. Imani sio rahisi kama unavyofikiria, na hasa kama umeamua kwa kumaanisha, ujue idadi ya wasiokupenda ni wengi. Usikwazwe wala usitafute kupendwa na watu, tafuta kupendwa na Baba yako mbinguni. Asa kama unampenda Yesu, sema amina kwa Bwana, kwa kuwa yeye peke yake anaweza tafuta kupendwa na Baba yako. Gideoni alipoambiwa, ngoja niseme kitu hapo. Kuna mtu ndoa yake inapona leo. Kandarabashaka, nasema iwe isiwe, kuna mahali shetani alijenga mwiba ili kumong'onyoa kile ulichobeba. Yaani shetani amekuwa akikorofisha kupitia mume wako, sio kwa sababu wewe ni mbaya. Shetani anapambana na ulichobeba, na Mungu ananiambia leo ndio ya, sio kesho, leo kwenye ibada hii ndoa yako inapona katika jina la Yesu Kristo. Wako wapi wanaomwamini Yesu? Wapige kelele, wanaojua Yesu ni kila ndio. Ndio. Mnataka niseme nini nyie watu wa Mungu? Mnataka nieleze nini? Nasema hivi, wako akina Gideoni hapa, jamii haiwajui, jamii haiwapi heshima, lakini bahati mbaya hata wao hawajijui. Leo wananyanyuka katika jina la Yesu, leo wananyanyuka. Oh, kama nampenda Yesu jipigie kelele kwa Bwana, kwa kuwa Bwana na kitu kizuri cha kukusaidia leo. Simama juu kidogo, simama juu kidogo, juu kidogo. Leo tugombanishe falme. Waliotuchukulia hivi wajue sisi sio wa hivi. Tuna Bwana aliye hai, tuna Mwokozi aliye hai, tuna Mwokozi anayeishi. Siwaoni walokole wangepiga kelele kwa Bwana, wanaojua ya kwamba na chochote. Na mimi namuomba.
Mungu afanye kitu cha tofauti. Heshima yako ianze kuja, heshima yako ianze kuja, kibali chako kianze kuja. Waliokudharau waanze kukiri Yesu ni Bwana ni upande wako. Kama unampenda Yesu, sema amina kubwa kwa Bwana aliye hai. Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Natamani kama ningeweza nifungue kifua changu, nifungue moyo wangu, uyaone yale ninayoyaona, aone yale ninayoyaona. Kuna watu ambao wamewekwa kwenye familia ngumu sana. Kuna watu wanatoka kwenye ndoa ngumu sana. Badala ya kujuta na kulalamika, tafuta kujua Mungu, kwa nini uliniweka hapo? Kwa nini uliniweka hapo? Wengine mnapita kwenye vita vigumu, umeombewa na kuombewa, huoni kinachotokea. Geuza maombi yako, muulize Mungu, kuna nini? Nimeomba, nilipoomba lile na lile ulijibu, lakini hili limesimama kama mlima halisogei. Yamkini kama kuna mtu anaelewa apige kelele, kwa kuwa mbingu ziko tayari kukusaidia. Na mimi namuomba Mungu asiyebadilika, huu mkutano ujikumbuke machozi yako, ujikumbuke unyonge wako, ujikumbuke kushindwa kwako, uanze kutokea mambo mapya. Rapapapapalekoseketaliboshi handebosakatalibokoya reba. Wewe ni Bwana tu, hautaacha watu wako waangamie milele. Mungu amekuweka hapo. Angalia kitu anachosema Gideoni. Malaika anamwendea Gideoni, anamwambia Gideoni, salamu shujaa. Gideoni hakujua ndani yake kuna nguvu ya ushindi. Asikupuuze mtu kama umeokoka. Ndani yako kuna mfumo wa ushindi umeota, na ule anayeunyunyizia maji ni Bwana mwenyewe. Na mimi ninasema neno hili, naona nguvu za Mungu zinainuka ndani yako ambazo zitatengeneza nguvu za kushinda katika kila eneo. Sijajua unakwama wapi, lakini kama unampenda Yesu jipigie makofi mazuri, kwa kuwa Bwana ni kitu kizuri kwa ajili ya maisha yako. Watu wanaweza wasijue, unaelewa. Wazazi wa Gideoni hawakujua. Wazazi wa Gideoni hawakujua, lakini hata Gideoni hakujua. Anashiriki mateso kama sehemu ya Waisraeli, wakati ndani yake kuna nguvu ya kushinda. Nguvu ya utawala iko ndani yake. Kuna wakati Mungu anaweza kukuacha upite na uishi kwenye familia, na wewe una wakati fulani unaumizwa pamoja na ndugu zako, pengine tu ni kwa sababu ya kutokujua kwamba tangu ulipookoka Mungu alibandika kitu ndani yako ambacho sio cha kawaida, na Mungu macho yake yako kwako, anataka kiamke kilicholala, kifungue njia, ndugu zako waanze kupona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unampenda Yesu, jinenee mema, sema Yesu nisaidie. Namuomba Mungu kwenye ibada ya leo, Gideoni anyanyuke katika jina la Yesu Kristo. Gideoni wa familia, Gideoni wa kanisa, Gideoni wa ukoo, Gideoni wa Vwawa, Gideoni wa Songwe, uko wapi? Upige kelele kwa Bwana, kwa Bwana amekusudia jambo kwenye maisha yako. Rapa, nasema na mtu anaelewa ninachosema kwamba ibada ya leo inakupeleka hatua nyingine, inakupeleka ukurasa mwingine. Waliokupuuza usiende kuambia, yuko Mungu atakayekupigania mwenyewe. Kama unampenda Yesu, nipigie kelele kwa Bwana, kwa kuwa yeye ana kitu kizuri kwa ajili yako. Haleluya, nasema haleluya. Kama wewe ni Gideoni ambaye kuna vitu vitatokea na unamwamini Bwana, jipigie makofi mwenyewe kwa kuwa Bwana yuko kazini kwa ajili yako. Angalia kitu kilichotokea. Nikuambukize maarifa. Ngoja nikuambukize maarifa. Biblia inaonyesha sio rahisi, sio kazi nyepesi. Imani ni vita, imani ni mapambano. Na ndio maana hata wengine hujui ulichowakosea, lakini wanakusema vibaya. Imani sio rahisi kama unavyofikiria, na hasa kama umeamua kwa kumaanisha Ujue idadi ya wasiokupenda ni wengi. Usikwazwe wala usitafute kupendwa na watu, tafuta kupendwa na Baba yako mbinguni. Asa kama unampenda Yesu sema amina kwa Bwana, kwa kuwa yeye peke yake anaweza tafuta kupendwa na Baba yako. Gideoni alipoambiwa, ngoja niseme kitu hapo. Kuna mtu ndoa yake inapona leo. Kandarabashaka, nasema iwe isiwe, kuna mahali shetani alijenga mwiba ili kumong'onyoa kile ulichobeba. Yaani shetani amekuwa akikorofisha kupitia mume wako, sio kwa sababu wewe ni mbaya. Shetani anapambana na ulichobeba, na Mungu ananiambia leo ndio ya, sio kesho, leo kwenye ibada hii ndoa yako inapona katika jina la Yesu Kristo. Wako wapi wanaomwamini Yesu? Wapige kelele. Wanaojua Yesu ni kila ndio. Ndio. Mnataka niseme nini nyie watu wa Mungu? Mnataka nieleze nini? Nasema hivi, wako akina Gideoni hapa, jamii haiwajui, jamii haiwapi heshima, lakini bahati mbaya hata wao hawajijui. Leo wananyanyuka katika jina la Yesu. Leo wananyanyuka. Oh, kama nampenda Yesu ni